Hili ni benchi la ufundi la Young Africans limekuja kukagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na hii ni tofauti na misimu mingine, lakini pia tumeona Miguel Gamondi kule anakagua post. Carson manager wa Young Africans yupo pale, doctor yupo pale, mtu wa viungo yuko pale kwa ajili ya wachezaji wa Yanga. Lakini kikubwa wachezaji wa Young Africans wametoka kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, tayari kabisa kwa mapambano hatua nusu fainali mchezo wa pili kati ya Ihefu pamoja na Young Africans. Wao wameenda hotelini. Hapa ni benchi la ufundi tu peke yake limekuja kukagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wao wanakagua uwanja huu ndio wataenda kutoa majibu kwa wachezaji kwamba kesho tunaenda kucheza mchezo wa aina gani kutokana na pitch ambayo wamekuja kuitazama hapa. Ukija kuangalia upande wangu wa kulia, tunaona Walter yupo pamoja na Hafizi Salehe, wakina Penta wako pale. Lakini upande huu hapa wa kushoto yuko Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake. Lakini pia kuna kocha wa misuli, kuna msoma takwimu za michezo, yani huyu anapika michezo na kusema kwamba leo tunaingia hivi au kipindi cha pili tunaingia hivi. Dokta wa Young Africans pia huyu hapa naye anaingia kukagua pitch na kuona kwamba kesho vijana wangu watakuja kupambana hapa. Hapa majibu yote ndio yanatoka hapa, na jibu ambao wanatoka nao hapa ndio wataenda kuwapa wachezaji kuhusiana na mchezo wa kesho, wanaenda kuingia vipi, watapambana vipi na hii pitch, kwamba wataweza kucheza watu kama kina Khalid Aucho, Sure Boy Mudathiri ambao wamezoea pitch, au kina Pacome Zouzoua wataweza kuanzia bench, lakini pia Aziz Ki ambaye pia ameshazoea ligi kuu ya Tanzania bara kwa kuweza kucheza pitch kama hizi hapa wanakutana nazo mikoa na mikoa. Kwa hiyo hiki ndio kilichotokea hapa, na baada ya hapa kinachosubiriwa ni mchezo tu. Press ishafanyika asubuhi, makocha wameongea. Miguel Gamondi amesema yeye ni mwalimu mwenye falsafa ya kuweza kucheza sana mpira, lakini kwa upande wa kocha wa Ihefu amesema kwamba wataingia kupambana ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu pia nao wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo unaona pale wanacholalamika kocha msaidizi, naona kama analalamika pitch ni ngumu, yani pitch haijaloa ni ngumu. Kwa hiyo bado anaendelea kukagua. Kwa hiyo kama kuna ripoti ambazo zitapatikana wataweza kwenda kuzirudisha kwenye wahusika, na wao ndio watatoa majibu ya kuweza kusema kwamba pitch hii basi imwagiwe maji asubuhi iweze kuwa laini na kuweza kuwa tayari kwa mapambano kati ya Ihefu na Young Africans. Mimi naitwa Amani Ndimbo, nyuma ya kamera ni Node 7. Tumekuhakikishia tunakupa habari kamili zote kutokea hapa Sheikh Amri Abeid Arusha hapa ambapo tupo tumeweka kambi mpaka mchezo wa kesho utapomalizika, na sisi hapa ndiyo tutapotoka kurudi jijini Dar es Salaam. Asante. Yes, mara baada ya kuweza kumaliza kukagua pitch na kocha Miguel Gamondi pamoja na wasaidizi wake wote wanaondoka hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wameshajiridhisha na kuweza kukagua uwanja huu, na moja kwa moja kilichobaki sasa ni kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Lakini kuna kitu ambacho bado anaonekana kama hajalizika nacho hivi. Unapomtazama bado kama haja.